Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imeandaa mpango wa mageuzi ya kilimo ambao utabadilisha kilimo cha Zanzibar kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha biashara ambacho kinakusudia kuwahusisha zaidi ya vijana na wanawake. Mpango huu ambao uko katika hatua za mwisho za maandalizi unalenga kujenga vituo vikubwa jumuishi vya kilimo kila wilaya ambavyo vitajumuisha huduma zote za kilimo ikiwemo maabara ya kilimo na mifugo, mashamba darasa, maeneo ya ukusanyaji na uuzaji wa bidhaa za kilimo na mifugo, viwanda vidogo vidogo vya kusarifu bidhaa za nyuki, maziwa pamoja na matunda ili kuviongezea thamani na kuongezeka kipato kwa mkulima. Naiagiza Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kukamilisha maelekezo yote yaliyotolewa na Baraza la Mapinduzi pamoja na kukamilisha taratibu zilizobaki ili mpango huo uanze kutumika na kuwanufaisha wakulima na wananchi wetu kwa ujumla. Kadhalika, serikali itaendelea kutoa pembejeo za kilimo kwa utaratibu wa ruzuku pamoja na kuhamasisha wakulima kujikita katika kilimo hai ili kuhakikisha usalama wa chakula, kuimarisha afya za udongo wetu na kulinda mazingira yetu. Serikali itaendelea na uimarishaji wa zao la karafuu na minazi kwa kuzalisha miche bora ya minazi na mikarafuu na kuigawa bure kwa wakulima na pia kuendelea kununua karafuu kutoka kwa wananchi kulingana na soko la dunia. Serikali imepanga kujenga bandari ya Wete ambayo hadi sasa kazi ya upembuzi yakinifu imekamilika na fedha za ujenzi ziko tayari zimepatikana kupitia serikali ya Korea. Hatua inayofuata ya sasa ni ukamilishaji wa taratibu na baada ya muda mfupi bandari hiyo itaanza kujengwa. Kwa upande wa bandari ya Shumba mjini, ujenzi wake unaendelea na utakamilika hivi karibuni ili kutoa fursa kwa wananchi kuweza kuitumia bandari hiyo, na ni imani yangu kuwa kuwepo kwa bandari hizi za uhakika sambamba na kuanza utekelezaji wa mpango wa mageuzi wa sekta ya kilimo uliolenga kubadilisha kilimo cha Zanzibar kuwa cha biashara itasaidia wananchi kuweza kujiongezea kipato chao kupitia bidhaa zao watakazozalisha kwa kupeleka katika masoko mbalimbali duniani. Hatua hii pia ni mwendelezo wa mpango wa serikali katika kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi na kijamii. Na ndugu wananchi, niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kuendelea kuweka utaratibu mzuri wa upatikanaji wa huduma ili wakulima na wafugaji waweze kulima na kufuga kisasa na kibiashara na hatimaye kuyajaza masoko kwa mazao ya kilimo na mifugo yaliyozalishwa hapa Zanzibar. Pia wizara iandae utaratibu mzuri na sahihi wa uwekaji wa takwimu za makundi yote yanayojishughulisha na kazi za kilimo na mifugo kwa lengo la kuwafikia kwa urahisi na kuwaendeleza.
Mwongozo wa mageuzi ya sekta ya kilimo hapa nchini ambapo upo katika hatua ya mwisho kuandaliwa na tunatarajia kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta hii nchini. Mwongozo huu utatekelezwa muda wa miaka 5 kuanzia 2025 hadi 30. Madhumuni ya mwongozo huu ni kuongeza uzalishaji wa chakula, kunyanyua kipato cha wakulima wadogo wadogo na wananchi kwa ujumla. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ipo tayari na ipo katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba elimu bora ya kilimo, ufugaji, matumizi endelevu ya rasilimali za misitu na nyuki zinawafikia wananchi kupitia mabwana na mabibi shamba pamoja na mabwana afya wa mifugo wa jamii kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa chakula ili kuimarisha afya za jamii kwa ujumla.
Katika maonyesho mwaka huu, jumla ya taasisi 130 za serikali na kiraia zimepatiwa nafasi ya kuonesha mbinu, teknolojia, mazao na bidhaa mbalimbali ambazo zinaelimisha na kuhamasisha namna bora ya kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa chakula. Maonyesho haya mwaka huu yametugharimu serikali shilingi za Kitanzania milioni 280 ambazo zimetumika katika kusaidia miundombinu ya maji. Aidha, maonyesho haya yamejumuisha wadau 130 wanaotoka katika sekta mbalimbali za kiserikali na sekta binafsi, mabenki, mashirika ya serikali, vyama vya ushirika, wafanyabiashara na wajasiriamali wakubwa na wadogo kutoka Tanzania bara na hapa Zanzibar.
Ziendelee.